Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Paukwa pakawa, wanasema hivyo, paukwa pakawa, ukawa mchana ukawa usiku, tunaweza tukasema hivyo. Yes, bila shaka we ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako ya kila leo. Tunakutana tuzungumze, kujadili, kuangazia kile ambacho kinatokea duniani kwa mara nyingine tena, wakati muda ukiwa unahesabika. Unajua tuko time zile za dakika za lala salama, unaweza kusema kuelekea kwenye hatua za mwisho za kile kitu kinaitwa ceasefire, usitishaji wa vita, ambao vyanzo vya Marekani vinasema JD Vance alishasafiri. Kuna vyanzo vinasema ataondoka leo, lakini kitendawili cha mkutano utakuwa lini bado hakina jibu, na siku za mwisho, yani unajua leo ni siku ya mwisho, inapofika usiku leo saa 6 kwa saa za loko za Irani itakuwa ceasefire imefika mwisho. Sasa baada ya ceasefire kufika mwisho, nini kinatokea? Nadhani ni hilo ambalo tunatakiwa tulizungumze na kulijadili hapa. Nini ambacho kinaendelea hivi sasa? Jamani, leo nimetupia vitu. Umeona hii Rahby Digital? Yes. Hii ipo na wale wenye zile fulana t-shirt zimewasili. Wale wote mlikuwa mmefanya order na wale mlikuwa mmelipia, tarajieni muda wote mtapata mzigo wenu inshallah, kwa sababu kuna kofia hizi. Kofia zinapatikana kwa 25,000. Kuna rangi tofauti zote hizi za kwa ajili ya members wetu wa Rahby Digital ambao walikuwa wakiunga mkono mwelekeo wetu hasa wa kutengeneza nini studio yetu. Ndio tuko katika utaratibu wa harambee ya kujaribu kukusanya tunachoweza kukusanya, lakini tumekuwa na fulana pia, kuna white tunazo red. Msikasirike wapenda kuzungumza, tutazungumza ya kuzungumza yapo. Najua hapo sasa hivi unafanya matangazo mengi sana, unafikiria matangazo mimi nitafanya unafikiri nitakuletea yote? Yanapatikana kwa gharama, tunalipia kila kitu, hata hizo habari tunazilipia. Kwa hiyo tunatafuta sehemu tuzilipie ili tukuletee habari. Jamani, ndio hiko hivyo. Sasa tunaweza tukazungumza, lakini kabla sijazungumza niwakumbushe kuwa umeona hii page ya Rahby, tunatafuta main sponsor. Yani tunataka main sponsor ambaye kila Rahby atapozungumza wewe utakuwepo. Yani kila hivi watu wanavyonisikiliza na wewe utakuwepo kwa pembeni. Main sponsor utapatikana. Namba hizo ambazo tunakuwekea hapa unaweza kupiga ukapewa maelekezo vizuri. Utakaa kwenye YouTube, utakaa kwenye pages zetu, utakaa kila sehemu ambayo sisi tunapia. Yani popote pale Rahby atapoonekana, kwa sababu wewe utakuwa ni main sponsor, utaonekana. Sasa tuyazungumze ya kuzungumza, tuyazungumze ya kuzungumza. Rais Donald Trump jana alisema kuzifikia urani zile za Irani, yani kuzifikia sehemu zilipo ni kazi sana. Kwa hiyo unaweza ukasema ziache, kwa sababu hatuwezi kuzifikia. Taarifa hii imeandikwa na vyombo vya habari vingi. Trump aliandika, anasema Trump say recovering Iran uranium will be long and a difficult process. Yani kuzichukua, kuzipata zile urani ambazo zimesharutubishwa za Irani itakuwa ni process ndefu na yenye ugumu sana. Unaelewa tafsiri ya hili neno? Yani tafsiri ya hili neno unaweza ukalielewa. Tafsiri ni simple tu. Unaanzisha kitu, ukisha kianzisha kile kitu, watu wana react na kile kitu, halafu unakuwa kwenye dakika za lala salama, kuwa ni lazima uthibitishe kuwa kile ulichowaambia mwanzo umekitimiza, unaenda kukitoa. Yani unaanzisha tatizo afu unalisolve. Yani hii ni siasa fulani ambayo yani anasema kuwa hizi ni tabia halisi za wanasiasa. Mwanasiasa anaweza kaanzisha tatizo yeye, alafu watu wakaingia kwenye lile tatizo, watu wakalalamika, wakacomplain, wakafanya kila kitu kuhusu lile tatizo, alafu yeye anawaletea suluhu, alafu sifa zinakwenda kwake. Yani aliyeanzisha sifa zinakwenda kwake. Ni sawasawa na hili ambalo tuna Trump anataka kutulazimisha kuwapa Wamarekani ushindi. Trump anawapa Wamarekani ushindi Aliwapa ushindi kwanza wa kufungua Hormuz, ambayo ilikuwa wazi, yaani yeye sera zake na alichokifanya ndio kilisababisha Hormuz ikafungwa. Halafu baada ya suluhu ya kuona Hormuz imefunguliwa, yeye anataka sifa kuwa yeye ndio kasababisha Hormuz ifunguliwe, lakini hatuambii kuwa mlango aliofunga yeye, hatuambii kuwa mlango aliofunga yeye. Yaani baadhi ya sifa za wanasiasa. So Trump anaposema kuwa kuzifikia urani za Irani itakuwa kazi ngumu ambayo haina, yani ni kazi ndefu na ni ngumu. Kwa hiyo unaweza kusema tuziache huko huko, wala tusishughulike nazo. Umeelewa hii hesabu? Ni hesabu ndogo tu ya akili. Irani katika mazungumzo yote ya nyuklia, yani katika mazungumzo yote ambayo wameweka mezani na Marekani, wamesisitiza neno moja kuwa hata tukifikia makubaliano ya aina gani, urani yetu hatuwezi tukaitoa. Urani yetu hatuwezi kuitoa. Yani tunaweza kufikia makubaliano ya kupunguza uzalishaji, tusizalishe kabisa, makubaliano ya kuchukua urani yetu tuimix, tutumie kwenye kazi zetu nyingine, makubaliano yoyote ambayo ya kuhusu nyuklia, kwa sababu hili waliliweka wazi kuanzia mazungumzo ya awali, wakasema wanaweza kufikia hivyo. Sasa kama wamefikia hivyo na wao wanasema kuhusu hivyo kuwa sisi tuko tayari kwa hili, lakini hatuwezi kuitoa. Halafu upande wa pili ulikuwa umelazimisha kuwa ili tukubaliane nao ni lazima watukabidhi urani yao. Halafu umewaona wana msimamo kuwa hawezekana wasiitoe kweli. Unafanya nini? Sizitaki mbichi hizi. Nadhani ni hadithi nzuri zaidi. Unajua hadithi ile ya sungura. Sungura karukaruka, kazitembea, kaziona zile ndizi, akasema lazima niruke nazo hizi. Uwezo wake wa kuruka mdogo, kila akiruka mpaka mkia sijui kafanya nini. Nadhani hadithi nzuri tuisoma shule za msingi hizo. Karuka karuka karuka, kashindwa. Baada ya kushindwa sana, akasema kaziangalia, akasema ah, ndizi zenyewe mbichi hizi, sasa za nini mimi naondoka zangu. Hii ndio tafsiri halisi ya kusema kuwa sizitaki mbichi hizi, kwa sababu huna uwezo wa kuzipata, kwa sababu huna uwezo wa kuzifikia. Trump hupenda kurahisisha mambo. Nilizungumza na nyinyi hapa hapa, nakumbuka vyema, wakati 12 Days War ya mwaka jana, mimi nilizungumza na nyinyi hapa na nikawaambia kuwa wakati Marekani na Trump walipofanya mashambulizi kwenye vile vinu vya Natanz, Fordow na Isfahan, Trump akatoka akasema dunia sasa iko salama zaidi kwa sababu tishio la shambulizi lolote la dunia Marekani ameliondoa. Yani Donald Trump ameondoa tishio lolote la shambulizi la dunia baada ya kusema kuwa wameangamiza uwezo wote wa nyuklia wa Irani wote totally. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kusema kuwa ametudanganya. Katika wachambuzi wa Kiswahili nadhani mimi nilikuwa wa kwanza kuambia kuwa ametudanganya, na nikasema kuwa aliondoka kwenye vita kikubwa kujaribu kumaliza mechi kikubwa, kama nilivyosema wakati Irani alivyoshambulia Al Udeid, kambi ya Marekani iliyopo kule Qatar, kwa kujibu mashambulizi yaliyofanywa na Marekani kwenye vinu vyake vya nyuklia. Irani naye aliamua kutuchezea tu akili akamaliza vita kikubwa. Unafanya mashambulizi ya uharibifu, unatoa taarifa, watu wanatoka, alafu unapiga, alafu okay. Ilikuwa ni katika kutuchezea akili wote. So Trump alituchezea akili wakati ule na Irani wakajibu kwa kutuchezea akili, kutaka kutuaminisha kitu ambacho hakikuwa cha ukweli. Trump alituambia uwezo wa nyuklia umemalizwa. Sasa kwenye hii hadithi ambayo mara kadhaa kila akizungumza na vyombo vya habari amerudia kusema ile kauli kuwa hatutoruhusu Iran wabaki na nyuklia, ni lazima nyuklia ya Iran iliyorutubishwa lazima tuichukue, na hakuna kipengele chochote kitachosababisha sisi tusichukue. Sasa baada ya kuona muda unakwenda, baada ya kuona dakika zinakwenda, Trump anaamua kuibadili hadithi. Anaibadili hadithi ailete upande wa pili ili kuja kuhalalisha makubaliano ya baadaye. Yaani anapunguza matarajio, na hili nimelizungumza mara kadhaa kuwa kama kweli wanataka kumaliza huu mgogoro, kuna wakati lazima wapunguze matarajio. Haijalishi unapunguza kwa staili gani. Ukipunguza kikubwa kama hivi it's okay, unapunguza kwa njia yoyote unachoona kwa nataka kupunguza matarajio. Maanake ukipunguza matarajio, maanake unataka kuleta wigo wa mazungumzo uwe mwepesi. Haiwezekani kuwa kila anachokitaka Irani kitatimia. Haiwezekani kile ambacho Marekani amekisema lazima kije kitimie. No, hamna ushindi wa hivyo, hamna ushindi wa 100%, kwa sababu kwanza hii mechi ilikuwa ni battle, yani hii ni mechi ilikuwa ni vita. Kama ilikuwa ni vita ya vita na wote wameshindwa kufikisha malengo yao kupitia vita, huwezi kumlazimisha mtu hii mechi inakuisha katika kiwango ambacho unakitaka wewe. Kama ulitaka hii mechi imalizike katika upate kile ulichokuwa unakitaka wewe, utakiwa imalize mechi kwenye vita.
Usiilete mezani. Unapoleta mezani it means diplomatic makubaliano. Asikwambie mtu kuwa mara nyingi amani ya ukweli ni amani ambayo inapatikana kwenye meza, meza ya mazungumzo bila shinikizo, yani meza ya mazungumzo bila shinikizo. Sasa Trump kaisha ondoa matarajio mengi ya Marekani ambayo alikuwa anayatarajia, hasa kuhusu hili swala la urani, kwa sababu hili ndio swala lilikuwa linaonekana kuwa ni jambo gumu. Maanake Irani walikaza wakamwambia kuwa hata tufikie makubaliano gani, hatutokupa urani, hata ufanye nini, urani hatuwezi kuitoa. Kwa hiyo ameamua kufifisha, yani kuondoa matarajio, kuwapunguza watu wake. Maana yake ameshasema kuwa kwanza haifikiki, tulivyoishambulia vinu vimeharibika, yenyewe imefukiwa kule, itahitaji muda mrefu sana, process yake ndefu na haiwezi kumalizika katika kipindi hiki. Unaelewa lengo? Lengo wewe si ulituambia urani, si nimeshasema mimi ile urani sio, umeelewa? Unataka kuhalalisha baada ya kushindwa, yani unahalalisha kushindwa, kushindwa kufikia lengo ya kile ambacho ulikuwa umekitarajia. Sasa dakika zinayoyoma na hakuna jibu la moja kwa moja kuwa Irani wanahudhuria, kwa sababu vyombo vya habari vingi hata vya Marekani jana viliandika kuhusu kuwasili kwa makamu wa rais JD Vance na crew yake, lakini vingine vikasema no, Vance ataondoka Marekani Jumanne ambayo ni leo kwenda Islamabad, Pakistan. Pakistan imeongeza ulinzi zaidi katika jiji lake, askari 10,000 wameingizwa kwa ajili ya ulinzi kuhusu hili swala. Sasa muda unayoyoma, dakika zinakwenda. Irani kupitia spika wa bunge ambaye ndio aliongoza ile crew ya mazungumzo kipindi kile, Mohamed Ghalibaf, Bakir Ghalibaf, yeye anasema hivi Irani alisema kuwa Irani haiwezi ikafanya mazungumzo katika vitisho, yani hawawezi kuingia katika mazungumzo yoyote yakiwa na vitisho. Kwa hiyo tunataka nini? Tunataka tuingie kwenye mazungumzo ya kawaida. Yani usitake kuniletea kuwa mimi ni mkubwa. Mimi, ukubwa wako ulikuwa uwanjani, uwanja umeshindwa kumaliza. Kwa hiyo ukija hapa uje tuzungumze kawaida. Yani hakuna upendeleo wa kuwa mimi tuzungumze kawaida. Lakini Ghalibaf amezungumza kujibu kile ambacho Trump alikizungumza, na hii niliona imeandikwa kwenye jarida la Israeli la Haaretz, ilikuwa limeandika taarifa fulani ambayo Trump nadhani alikuwa amezungumza, anasema kuwa hawatokuwa na Trump anasema baada ya muda wa mwisho kumalizika, yani baada ya muda wa mwisho kumalizika, yani ceasefire muda wake kumalizika, anasema hatoongeza yani hatoongeza muda wowote wa vita, yani anasema hawatoongeza muda wa kusitishaji wa vita ikiwa huu muda utamalizika. Nadhani Trump aliongea kwa hiyo style. Sasa hili la Trump la kutoongeza na kuongeza, hili ni swala jingine ambalo nimeshalijibu mara nyingi kuwa unazungumza hiyo kauli kwa kumtisha nani? Yani hiyo kauli unaweza ukaitoa kwa kumtisha nani? Kwa sababu dunia ya leo, dunia iko wazi na watu wote duniani wanajionea kuwa nani alitaka wazungumze au nani anataka mazungumzo. Kwa hiyo ukisema kuwa sisi ndio tunaoamua, kwa sababu uamuzi wa kubaki kwenye vita au kwenda kwenye vita sio wa Marekani. Sasa hiyo ndio Irani walichojibu, anasema we do not accept negotiation under the shadow sorry, we do not accept under the shadow of a threat. Ghalibaf anasema hatuwezi kukubaliana na mazungumzo under threat, ndani ya vitisho. Hatuwezi, yani hatuwezi kufanya ndani ya vitisho, yani hatuwezi kukubaliana kuwa tufanye hiki kitu kwa sababu unataka kututisha, yani ututishe ndio tuweze kuingia kwenye mazungumzo. So kuna kile ambacho kilizungumzwa na vyombo vya habari jana kuwa unajua Irani waligoma kwenda kwenye mazungumzo, still wamegoma mpaka sasa. Mimi nazungumza na wewe bado hawajathibitisha ushiriki wao, huku dakika zikiyoyoma. Maana yake kuwa tumekuwa na vita mbili, tuna vita ya Iran, Marekani, Israeli. Katikati ya hii kukawa na usitishaji wa pili wa vita ya Lebanoni. Sasa vita moja inakwisha mwisho, yani muda wake tunahesabu tu saa kadhaa zijazo, huenda hii ikawa imekwisha ceasefire.
Lakini upande wa pili umesema hatuendi kwenye mazungumzo, still wamegoma katika kile ambacho wanakisema kuwa tutakwenda kwenye mazungumzo baada ya Marekani kuondoa blockade yake. Taarifa iliandikwa na Reuters. Kuna taarifa leo imeandikwa na Reuters. Unajua, jana vyombo vya habari vilisema hivi, Marekani ilikuwa imekubaliana na Irani kuwa itaondoa blockade baada ya mazungumzo, lakini haiwezi kuondoa blockade katika kipindi ambacho Irani anaishinikiza Marekani, kwa sababu tunapima ukubwa. Hebu fikiria kuwa kama sasa hivi vile Irani wanashinikiza Marekani kuwa ni lazima uondoe blockade yako ili tuweze kwenda kwenye mazungumzo. Marekani akiondoa, it means tafsiri inakuwa kubwa kuwa amesalimu amri. Sasa Marekani anamwambia kuwa tulibishana swala la Lebanoni, tukakubaliana kuingia kwenye mazungumzo, lakini tuliahidi tutatekeleza, tukatekeleza baadaye. Umeelewa? Wakati wa Lebanoni, Irani walisema kuwa kama hakuna ceasefire ya Lebanoni hatuingii kwenye mazungumzo. Kama mnakumbuka siku ya kwanza ya mazungumzo walikataa kabisa. Ikawa crew ya Shahbaz Sharif, waziri mkuu wa Pakistani, inakwenda kuambia Irani, inarudi kwa Marekani. Irani wakasema kuwa hatuanzi mazungumzo ya msingi ya usitishaji wa vita kama hakuna tangazo la ceasefire ya Lebanoni. Upande wa pili wa Marekani ukatoa ahadi kuwa ingieni tu kwenye mazungumzo tuzungumze, sisi tutalitekeleza hili muda mfupi ujao baada ya mazungumzo. Walivyotoka kwenye mazungumzo, licha ya mazungumzo kushindikana, lakini upande wa pili ukatekeleza, ukaanzisha ceasefire ya Israeli na Lebanon baadaye. Kwa hiyo wanachosema kwa mujibu wa vyombo vya habari vya magharibi vilivyoandika jana kuwa Marekani imeitaka Irani ije kwenye mazungumzo, lakini swala la blockade wao wataliondoa hata baada tu ya mazungumzo, lakini hawawezi kufanya hivi sasa. Taswira si nzuri inayokuja, ndio hivyo sasa. Nilikuwa nimesoma Reuters leo, kuna taarifa moja iliandikwa na Reuters inasema okay. Hii taarifa iliandikwa na Reuters inasema kuwa kuna meli ya Irani ilipita eneo la kizuizi cha Marekani bila usumbufu wowote. Kwa hiyo ukichukua hii taarifa ya Reuters, it means kuwa Marekani wameanza kutekeleza ombi la Irani ili kuwashawishi Irani warudi kwenye meza. Yani jamani, meli yenu si imepita, tumeikamata, sio mpaka tutangaze sisi kuwa tuna nani hapa. Hiyo blockade ilikuwa tu, unajua wakati mwingine tunafanya promo. Sasa tumeachana na promo au tumeruhusu. Kwa hiyo unatengeneza mazingira, yani unafanya mazingira mazuri ya kuonyesha kuwa hili swala limekwisha, yani kuwa sio lazima tutangaze, kwa sababu kutangaza ni kushindwa. Unajua jana mfano Channel 12 ya Israel iliandika hili swala na nilizungumza kwenye group yetu. Channel 12 ya Israel ilikiri yenyewe kwa kusema kuwa usitishaji wa vita uliotokea Lebanoni kati ya Israeli na Hizbullah ulitokana na ushawishi wa Irani baada ya Irani kuweka shinikizo kwa Marekani kuwa haitoshiriki kwenye mazungumzo yoyote yajayo bila ceasefire kule. Lakini vyombo vya habari vya Marekani na Israel vingine vinajaribu kuficha ukweli huo kwa kulazimisha tu kuwa ceasefire ya Lebanoni na Israeli imetokana na mazungumzo kati ya waziri mkuu wa Israeli na Rais Joseph Aoun wa Lebanon ambayo yalisimamiwa na Marekani, na ndio maana wamejaribu kuyatenganisha haya mazungumzo. Yamekwenda wapi? Yanafanyika Marekani. Hakuna mazungumzo ya Lebanoni na Israeli yanaweza yakafanyika Marekani ukasema kuwa hayo ni mazungumzo halisi, kwa sababu Hizbullah hawawezi kupewa visa ya kuingia Marekani, wala hakuna mwanachama wa Hizbullah anaweza akaingia Marekani. Vita ni ya Israeli na Hizbullah. Kwa hiyo wanaozungumza Marekani ni kina nani? Wanaozungumza Marekani ni serikali mamluki ya Lebanoni ambayo iko chini under Western na pamoja na Israeli ndio wapo kule. Yani wanaozungumza sio wenye msiba, yani msiba wa wengine, lakini wengine ndio wanaenda kufanya michango ya msiba au wanafanya utaratibu wa kuzika, wanafanya kwa vyovyote vile. Vita ni ya Hizbullah. Mazungumzo ya usitishaji wa vita wa Lebanoni ni lazima yahusu Israel na Hizbullah, sio Israeli na serikali ya Lebanoni. Serikali ya Lebanoni haina kikosi kule kusini, wala serikali ya Lebanoni haipigani na Israeli. Kwa hiyo umeelewa hii hadithi inavyokwenda kule. Ile imepelekwa kama kufunika ili kuchezesha akili ya ulimwengu, lakini kwa watu wenye uelewa kuwa no, wanachojadili hata sio chenyewe, kwa sababu utajadili vipi na ambaye hahusiki? Mjadala wa Lebanoni lazima uhusike huku, yani anayehusika ni Hizbullah, sio wale, sio ile serikali, ni Hizbullah ndio wanahusika na mgogoro. So sasa ukisoma taarifa ya Reuters, taarifa ya Reuters inakupa jibu jepesi kabisa kuwa huenda Marekani ameamua kufunika kombe.
Waswahili wanasema kuwa okay, zinapita sasa meli na huenda wakati mimi nazungumza haya, hata baadaye muda kidogo ujao, huenda tukasikia tangazo jipya la kuwa wamekubaliana sasa mazungumzo yataendelea, kwa sababu tayari Marekani kampa kwa sign, yani kwa vitendo Irani kuwa hatuzuii tena meli zako, lakini hatuwezi kutoa tangazo kuwa tumeondoa blockade. Tangazo letu tutalitoa baadaye, ili sije ikaonekana kama wewe unatushinikiza. Yani wewe sije kaone, yani nimechokizungumza ni kile cha Israeli ambacho vyombo vya habari vya Israel vinakiri kuwa kulikuwa kuna shinikizo la Irani kwa Marekani kwa ajili ya Lebanoni, lakini vyombo vinajaribu baadhi ya vyombo vinafunika ukweli kutaka kulazimisha kuonekana kuwa hapana, si kweli, lakini ukweli unabaki kuwa ushawishi wa Irani bado unaenda mpaka Lebanoni. Ndio maana unaamua mambo, ndio maana wanataka kuziweka vita zote pamoja, zije zizungumzwe kwa pamoja, kuwa tukimaliza na katika vile vifungu 10 Irani kuna kifungu ambacho amekitaja kuwa usitishaji wa vita wa Irani utahusu kanda nzima pamoja na washirika wa Irani, yani kanda nzima. Yani Irani anatafuta uhuru wa Yemen, anatafuta uhuru wa Lebanon, anatafuta uhuru wa watu wa Gaza na anatafuta uhuru wake kwa shinikizo tu ambalo analihisi amelikamata. Je, atatokea? Muda utatupa majibu jamani. Muda utatupa majibu, tusubiri tuone nini kitakuja kutokea hapo baadaye inshallah. Na mambo mengine yataendelea jamani. Rafiki zangu wa Pemba, inshallah si muda mrefu sana tutakutana. Nategemea hilo Mungu akinijalia, na watu wa Zanzibar inshallah tutakutana pia, lakini nitaanza na Pemba, si muda mrefu sana nitawajulisha tu ni lini na tutakuwa pamoja inshallah. Asanteni, kila la kheri.
Rahby Digital, haki na ukweli.